Mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, leo tumekutana na mwanadada mwenye ubunifu wa hali ya juu. Ni mdada anayetengeneza dagaa wa Kigoma waliokauka na kuwatengeneza kuwa dagaa ambao ni wa kutafuna. Anatumia mbinu nyingi sana kuweza kufanikisha jambo hilo. Basi naomba uambatane na mimi ili tuweze kwenda sawa na ujue mengi na ujifunze mengi kutoka kwake. Karibu dada.
Asante.
Majina yako unaitwa nani?
Naitwa Eva Hussein, ni mkazi wa Kasulu mjini.
Okay, basi tunaomba kujua ni namna gani unavyoanza kuwatengeneza hawa dagaa wako ambao leo tunakwenda kuwazungumzia.
Dagaa hawa ni dagaa wa Kigoma na dagaa hawa ni dagaa wakavu, ila mimi huwa nawafanya wanakuwa wabichi kwa sababu wakati nawaandaa huwa kuna viungo na mix. Yeah.
Okay, prosesi zako zikoje mpaka kufanikisha zoezi hilo?
Dagaa hawa huwa nawaloweka, baada ya kuwaloweka wakishalainika nawasuuza, nawatoa kwenye yale maji ambayo nilikuwa nimeloweka, then nawasuuza. Baada ya hapo naweka kwenye chombo kingine ambacho ni kikavu na kuanza kumix viungo vyangu.
Tunaomba kupata prosesi za utengenezaji wa hivyo viungo na pia utueleze ni viungo gani unavyochanganya.
Viungo hivyo mara nyingi huwa naanza na kitunguu swaumu. Nachukua kitunguu swaumu changu nakuwa nishakiandaa tayari, then nakikwangua kwenye blender. Baada ya hapo ninachukua tangawizi pia naisaga kupitia blender. Baada ya hapo nachukua chumvi yangu naweka. Baada ya hapo naanza kuchanganya vile viungo. Kwa pembeni nakuwa nimeandaa kitunguu maji na ndimu kwa sababu hivyo vitu huwa ni vya mwishoni. Yeah. Kwa baada ya hapo nachanganya, baada ya kuchanganya naweka kwenye chombo kingine ili waweze kupitiwa na upepo. Baada ya hapo naingia kwenye process ya kuzikausha.
Unazikausha kwa kutumia njia gani?
Huwa natumia moto, nakuwa na jiko langu na mafuta yangu. Baada ya hapo naanza kuwakausha.
Okay, tayari hapo wanakuwa wako tayari kwa ajili ya chakula. Soko lako likoje katika biashara yako hii uliyoanzisha?
Soko langu mwanzo ulikuwa na changamoto, kwa sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mwanzo wakati naanza, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kigeni kwa watu, pia ni dagaa ambao wamewazoea watu wa hapa, ni dagaa wa kwao, wamezoea kuwaona. Sasa wakaja wakashangaa wale dagaa wametengenezwa kwa mfumo fulani ambao ni special kutafuna, kwa sababu nilivyowatengeneza ni special, yani kama muundo wa senene fulani hivi, kwa sababu nimewafunga kwenye pakiti na pakiti lile lina nembo ambalo nimeandika small fish. Kwa hiyo wanashangaa sana hawa dagaa imekuwaje? Sisi tumezoea dagaa wa Mwanza, tumezoea dagaa mchele. Yaani hawa dagaa si dagaa kwetu kabisa. Naambia yani dagaa kwetu. Sasa kama ni dagaa kwetu, kwa nini dagaa umefanya kidogo hivi na kati ni dagaa wa hapa hapa? Kwa nini usijaze hii package ikajaa vizuri? Lakini mimi nikiangalia wale dagaa ambao wako pale, wale dagaa wametengenezwa, wamewekwa pale hawajaandaliwa. Kwa hiyo mimi nimewafunga kidogo kwa sababu kuna vitu ambavyo naenda kuchanganya, vile vitu ndo vinatakiwa vinanikata mimi. Kwa hiyo ninapopunguza nakuwa nahitaji ile faida.
Okay. Unaweza ukatuelezea kwamba biashara yako hii umeianza kwa mtaji wa kiasi gani?
Yeah. Dagaa hawa kwa sababu kati naanza nilianza na shilingi 10,000. Nisema kwamba ili kwanza ni test nione kwamba watu wataipokeaje hii biashara. Kwa sababu ni dagaa wa hapa, nilifikiria sana nianze na mtaji wa kiasi gani. Lakini nikasema ngoja kwanza nianze na mtaji kidogo ambao ni shilingi 10,000. Shilingi 5,000 kwa ajili ya dagaa, shilingi 5,000 kwa ajili ya viungo.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilianza na shilingi 10,000. Baada ya kuandaa mzigo wangu nikapeleka sokoni, namshukuru Mungu nikapata zaidi ya 10,000.
Wateja wako ni wateja wa aina gani?
Wateja wangu ni jinsia zote, ila sana sana watoto wa kiume ndio wanapendelea sana kuliko wamama.
Kwa nini watoto wa kiume tu, wa mama sio?
Wamama bwana, akiangalia ile pakeji yangu ilivyo na pale sokoni, Anaona kama vile yani nimembana sana, nimepunja sana. Anaanza kudisi, anaanza mbona dagaa si dagaa wa hapa, kwa nini sasa umewafanya hivi? Yani anaanza kuwajaji sana. Kwa anaona kama vile yani ama kweli huyu mtoto yuko kwenye biashara. Lakini kwa mwenyeji inakuwaga ni ngumu sana kunielewa. Lakini kwa wale wageni wanachukuaga bila shida kabisa. Wananunua vizuri. Mtoto wa kiume kwa mzaliwa wa hapa pia kuna kachangamoto kidogo. Atadisi, lakini si unajua mimi ni mrembo eh.
Mwisho wa siku anajikuta amenunua
Hata kama hataki yeah, hata kama hataki anajikuta anatoa ile pesa. Yaani mtoto mzuri kama wewe unafanya kazi kama hii nini nini. I say. Kwa hiyo hata kama hataki kununua anajikuta ananunua.
kwa sababu tu ya kutazama jinsi ulivyo mrembo.
Kwa kweli na mimi najikubali, mimi ni mrembo ya.
Hongera sana, hongera sana.
Asante.
Okay, changamoto ni zipi unazozipata kwa watoto wa kiume?
Ya, kwa mwanzoni ilikuwa ni vigumu wao kunielewa kwa mimi niko serious na hii kazi. Kwa sababu hii kazi nimeanza mwezi wa 12. Ya. Kwa hiyo kwa mwanzoni waliona huyu dada kweli yuko serious na kazi yake ama kuna vitu vingine anatafuta. Kwa hiyo watu wengine walihitaji urafiki, walihitaji mahusiano. Isitoshe pale kwenye ile package yangu nimeweka na mawasiliano, labda mtu anaweza kahitaji mzigo ama njia nyingine ambayo anaweza kasema kwamba hawa dagaa bwana, ushauri yani. Ya, hawa dagaa bwana walikuwa ni wazuri ila kuna 1 2 3 inafanya mtu anashindwa kuwatumia, labda chumvi, labda nini hivyo. Kwa hiyo niliweka namba kwa njia hiyo. Lakini watu wengine wakahisi kwamba ile namba sasa, maana wengi wanauliza hii namba ya kwako kabisa ama ni ya kiofisi, kwa sababu watu wengi wanajua ni kampuni tayari jinsi walivyofungwa. Ni ya kwako kabisa ama? Nawaambia ya ni ya kwangu. Kwa hiyo wakawa wanapiga simu, nikawa nazipokea zile simu. Yaani iwe saa 2, iwe saa 3, wakawa wanapiga simu, nikawa nazipokea.
Usiku.
Yeah. Hasa vile nikipokea wanakuwa na imani kwamba huyu mtu yuko single.
Yeah, okay.
Yeah, kwa hiyo wengi wakawa wanahitaji sasa mahusiano, hawahitaji tena dagaa sasa. Lakini kutokana na msimamo wangu na jinsi ninavyoikubali kazi yangu, nikawa nawapa maelekezo. Namshukuru Mungu sina kauli mbaya. Nilikuwa siwezi kuwapa majibu mabaya wala kuwagombeza wala hivi, nilikuwa nawaelekeza. Nawaambia kwa vile umekuja kiurafiki, naomba tumalize kiurafiki. Namuelekeza vizuri, hapa niko kikazi. Kama unahitaji mahusiano, kama unahitaji urafiki, labda unataka kuoa, nitakufikiria, ila sio kwa sasa. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo mtu nikishamjibu hivyo tayari, wakati kwa mtu ambaye sio muelewa, nampoteza kabisa mteja. Hawezi tena kuchukua tena wale dagaa wangu. Sasa nilivyogundua hivyo kwamba watu wanapopiga simu wakati ambao nimeshamaliza kazi yangu, baada ya kugundua hivyo zile simu baada ya kumaliza kazi nikawa sizipokei tena.
Yeah, okay.
Yeah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Ntwiro Media, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali kutoka katika chaneli yetu. Umepata kujua mambo mawili matatu kutoka kwa dada yetu. Umeona jinsi wanavyotengeneza hao dagaa na umeona ni ubunifu wa kiasi gani aliyoutumia ili kuweza kufanikisha zoezi hilo. Na pia mtaji aliotumia ni mdogo, na tunataka kujua sasa kwa sasa atakuwa na mtaji wa kiasi gani kutoka pale alipoanzia. Dada, tunaomba kujua kwa sasa una uwezo wa kuwa na uwezo wa kiasi gani kwa upande wa mtaji wako.
Namshukuru Mungu kwa kweli. Mwanzo nilichukua dagaa shilingi 10,000, ikanipatia shilingi 10,000 nyingine. Kwa sasa hivi mpaka hapa nilipo ninaweza kuchukua hata mzigo wa 120,000, wa 150,000. Yeah.
Okay.
Yeah.
Umepata kusikia kwamba kutoka shilingi 10,000 sasa anapanda mpaka 150,000. Na wewe ambaye unatutazama kwa sasa, basi jifunze mengi kutoka kwa ndugu yetu na uweze kuendesha maisha yako vizuri. Si njema sana kukaa nyumbani. Dada, tunaomba uweze kutaja mawasiliano yako, labda kuna watu mikoani wana uwezo wa kupata huduma yako hii. Tunaomba kupata mawasiliano na ni njia gani unazitumia kwa ajili ya kuweza kuwasafirishia hao dagaa, na wanadumu kwa muda gani toka umeanza kuwatengeneza?
Namshukuru Mungu, dagaa wangu hawa, testi yangu niliyoitesti, yani ile majaribio kwa hawa dagaa wanadumu kwa muda gani, nimeshajaribu wiki 2. Ndani ya wiki 2 Najikuta dagaa wako vizuri kabisa. Na namshukuru Mungu nishapata mteja mmoja wa UDOM, chuo cha Dodoma pale. Baada ya kuziposti nini, wakapenda sana wazione hizo dagaa. Kwa hiyo nikawa nimemwandalia, akatuma pesa, nikamwandalia mzigo wake, nikamtumia. Alikuwa anataka wale dagaa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya yeye kama yeye. Lakini mwisho wa siku akasema kwa nini na mimi sijaribu dada nikaanza nikafanya biashara. Baada ya kuwapata wale dagaa, akachukua dagaa wachache akawauza pale pale chuo. Ya, akasema dada, dagaa sasa wameenda vizuri, afu dagaa watamu sema ni kidogo nini nini sawa, si hawajui wao kule. Ya, nikamwambia hapana, huku dagaa wana bei, pia huwa kuna msimu. Kwa hiyo dagaa kwa yeye wale ambao walikuwa wamewatunza pale alikaa nao wiki moja. Kwa ndani ya wiki mbili wanakaa vizuri kabisa. Lakini kama una freezer yako, friji, wanaweza kukaa hata mwezi. Yeah.
Okay, tunaomba mawasiliano yako kwa huyu anayetutazama aweze kufanya biashara na wewe pia.
Okay. Namba yangu ni 07 64 59 61 71.
Tunaomba irudie tena.
Ni 07 64 59 61 71.
Na muweza kupata namba za simu hapo, basi unaweza kumcheki kwa ajili ya kuwapata hawa dagaa na wewe utesti radha